Kuhusu huu mswada, mimi binafsi bahati nzuri niliandika sana, niliandika kama makala hivi au tunaweza kusema ni pepa ya kurasa 90 nikichambua ule mswada, pamoja kwamba una vifungu vichache, lakini vitakuja kuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye taasisi ya kwenye chama cha mawakili Tanzania TLS. Lakini pia sikuishia hapo, nilitengeneza mswada mbadala. Wale walikuwepo ule mswada wa serikali, lakini nikaja na mswada wangu kwamba mswada inabidi uwe hivi. Sasa hivi na nili inabadilika muundo wa vyombo vinavyounda TLS, kwa sababu TLS ina mkutano mkuu, ina baraza la uongozi, ina management inaitwa TLS Secretariat. Sasa tukianza na chombo cha juu kabisa ni mkutano mkuu. Sasa mkutano mkuu sheria inaenda kubadilisha kuutoa katika ambapo wanachama wote walikuwa wanahudhuria mkutano mkuu, sasa wataenda wawakilishi. Hiyo ndo changamoto kubwa. Mimi binafsi na nafikiri na mawakili wengi hawapendi kuwa na mkutano mkuu wa uwakilishi. Hawapendi kabisa huo mkutano mkuu wa uwakilishi. Watakuwepo wawakilishi wanaenda kutuwakilisha kule. Tatizo kubwa kinachogomba sana sio kwamba kuwa na mkutano mkuu ambao ni wa uwakilishi, representative general meeting. Hapana, hiyo sio tatizo. Tatizo ni kwamba hao watu wanapatikanaje? Ukisoma ile kifungu ambacho kinapendekeza kubadilisha ule muundo wa mkutano mkuu, composition ile, ambacho ni kifungu cha 21, kifungu cha 3 na cha 4. Cha 3, kifungu cha 21 kidogo cha 3 kinasema kutakuwepo na mkutano mkuu wa uwakilishi. Kifungu cha 21 cha 4 kinasema, kinatoa composition, wakina nani wataunda ule mkutano. Walivyoweka ukisoma unaona ni uwakilishi ni mzuri tu, lakini ukienda kwa undani kuchambua unakuta si mzuri. Sababu mimi baada ya kuangalia wale watu ambao waliorodheshwa wale kwamba watakuwa wanaingia kwenye mkutano mkuu, baada mimi nimepiga calculation katika utafiti wangu nimekuta ule mkutano mkuu utakuwa na wawakilishi 591. Lakini kati ya wale 591 wawakilishi 468 ambao ni asilimia 80 watakuwa wanateuliwa na baraza la uongozi, alafu na kamati tendaji ya matawi ya TLS ngazi ya mkoa inaitwa chapters. Asilimia 80 itakuwa inateuliwa. Alafu asilimia 20 ambao ni sawasawa na wawakilishi 123 watakuwa ndio wa kuchaguliwa tu. Hilo ndio swala ambalo linaleta ukakasi sana. Basi kama ni hatupendi ya kuchagua, kwanza hatupendi ya uwakilishi, tunapenda twende wote. Lakini je, kama ni ya uwakilishi, kwa nini sasa tuchaguliwe wawakilishi? Tena tunaochaguliwa ni majority. Hilo ndio la kwanza, kwamba watu wanaoteuliwa ni wengi kuliko wanaochaguliwa. Baya zaidi, wale wanaochaguliwa wana limit. Mwisho ni 123, hawezi kuzidi pale. Ila wanaoteuliwa hawana nini? Mipaka. Baraza la uongozi na kamati tendaji za chapters zinaweza zikateua kadri zinavyojisikia. Kwa hiyo asilimia 80, kwa hiyo maana kwa sababu hapa kama nilivyosema kwamba watakuwa ni 591, baraza la uongozi linaweza likateua wengine 1000 wakazidi hata hawa ndio wasema. Inaweza ikateua hata watu wengine 10,000. Kwa sababu kwenye ile ninachosema kifungu cha 21 kifungu kidogo cha 4 paragraph G ya huo mswada umeipa mamlaka baraza la uongozi kuteua watu wote nao wataka kuwa wawakilishi wa wanachama wa TLS kwenye mkutano mkuu. Sasa ubaya wake ni kwamba kile kifungu hakijawekewa mipaka. Wanaweza kumteua mtu yote wanayemtaka. Hata wewe mwenyewe akitaka atakuteua, hata Diamond akitaka atamteua, Amber Ruto akitaka atamteua, mtu yote atakayetaka watamteua. Ndio huo ubaya. Na pia wanaweza hata wakateua watu kutoka nje 2000 wakaja kuwa wengi kuliko sisi. Kwa hiyo yani hawajaweka zile safeguards. Yani hawajaweka vitu vya kuzuia matumizi mabaya ya madaraka. La kwa sasa hoja wanaokuja nayo wanaosema kwamba tuwe na ile mkutano mkuu wa uwakilishi ni kwamba wanachama wanakuwa wengi, kwa hiyo tutakosa ukumbi wa wanachama kwenda. Lakini mimi naona hoja ni hoja mfilisi. Kwa sababu kwa mujibu wa takwimu ambazo tulipewa rasmi idadi ya wanachama, tunaambiwa ni wanachama 8,000. Ingawa mimi mwenyewe bado na mashaka nazo kwamba tufiki wanachama elfu na, actually exactly ni wanachama 8,004 ndio tulivyoambiwa mwezi Septemba tarehe 1. Lakini takwimu hii nilizokuwa nazo zilikuwa zinaonyesha kwamba kufika tarehe 1 Aprili tulikuwa tuko wanachama mawakili, tulikuwa ni wanachama 4757. Sasa imekuwa kuwaje kati ya mwezi Aprili mwaka huu, mwaka jana mpaka Septemba mwaka jana wamekuja 8,000, wakati ukomo wa watu kuendelea kuomba zile leseni za uwakili ulikuwa unaisha mwezi wa pili. Katika matawi mangapi? Ziwe chapters 3 ili kuidhoofisha, ndio lengo. Kwa hiyo ndio watu walikuja na hii, ndio maana watu kaja na hii kukuza hii idadi. Sasa sisi tuko wanachama, tuchukulie hiyo hiyo rasmi kama tuko wanachama 8,004.
Lakini Nigeria Bar Association, chama cha mawakili wa Nigeria, ni wanachama 105,406, lakini wanachama wote wanaruhusiwa kwenda kwenye nini? Mkutano. Kenya wako 15,000, wanachama wote wanaruhusiwa kwenda kwenye mkutano. Kwa hiyo hoja ni haikubaliki. Na nachoweza kuhakikisha ni kwamba duniani kote na hususan nchi za Jumuiya ya Madola, Commonwealth countries au zingine tunaita common law countries, ni kwamba hakuna chama chochote cha wanasheria ambacho kinakuwa na uwakilishi kuna mazingira machache sana na ni nchi chache sana ambazo zina uwakilishi na zina sababu za msingi. Kwa hiyo ni nchi chache sana zenye uwakilishi na haziwezi kuwepo, hapawezi kuwepo na uwakilishi mpaka ziwepo law society zingine huku chini, alafu ile iwe ni ya juu, ni umbrella organization inazounganisha. Kwa hiyo ndio mimi hiyo nilikuwa ni hoja yangu kwamba hii ya uwakilishi haikubaliki. Kwanza kwa sababu hakuna sababu za msingi za kuwa na uwakilishi. Pili, ni kwamba uwakilishi ni wa kuteuliwa. Kama raia wa kawaida tu wa chini huku wanachagua wawakilishi wao, sisi ndio tuchaguliwe. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni eneo la kwanza ambalo nimeliangazia, naona kwamba lina tatizo kubwa sana. Na actually hili ndio kubwa kuliko yote.